Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ya Isra na Mi'raj aliyopelekwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo safari ambayo ndani yake tukapatiwa ibada ya sala tano. Ibada hii ni miongoni mwa ibada alizokuwa akizipenda sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka katika maradhi yake ambayo ndiyo yalikuwa maradhi ya umauti wake. Maneno yake ya mwisho kabisa anasema as-sala as-sala. Anahimiza kutuambia sisi tushikamane na ibada ya sala na tutahadhari na kuacha kutekeleza ibada hii. Hivyo basi, wajibu wetu sisi ni kuhakikisha tunakuwa na mahusiano mazuri na ibada ya sala. Na mahusiano mazuri ni kuiswali vile inavyotakiwa. Na ili uweze kuswali vile inavyotakiwa ni lazima uijue ibada ya sala. Na ukigundua hujui, ufanye jitihada kujifunza. Si vema kuwa unasali sasa mwaka wa 10 na 20 na sala huijui na unaona ni sawasawa tu. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali na Mtume anamuona hapatii, akamwambia salli fa innaka lam tusalli, rudi usali kwa sababu bado hujasali, manake hujapatia. Aliporudishwa hivyo zaidi ya mara moja, yeye akatuachia jambo ambalo sisi tunatakiwa tulibebe. Haraka akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi sina namna nyingine ya kuswali vizuri kuliko hivi, naomba unifundishe. Akafundishwa sala kwa uzito wa ibada ya sala, kwa mpaka Mtume kwenye maradhi yake ya umauti, maneno yake ya mwisho anahimiza ibada ya sala. Sisi tubebe uzito huu wa kuhakikisha tunaijua sala, tujue nguzo za sala ni zipi, tujue sunna za sala, tujue taratibu zote zinazotakiwa ili swala ya mtu iwe sawasawa. Tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu vema, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia swala ambayo haitoswaliwa vile inavyotakiwa, ile swala yenyewe itamwambia aliyoiswali kwamba dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu na wewe akunyongeshe nyongeshe kama ulivyoninyongesha mie. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ile fatulafu, itakunjwa kama zinavyokunjwa nguo zilizochakaa, alafu atupiwe yule mtu katika uso wake. Lakini swala inayoswaliwa kisawa sawa, huyu mtu kaijua vizuri swala yake, akiiswali inavyotakiwa, swala inamwambia hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mie. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunaijua ibada yetu ya sala vizuri, na baada ya kujua tunatekeleza kwa kuswali katika wakati wake na vile inavyotakiwa. Na baada ya hapo tunawaelimisha wale walio chini ya mamlaka zetu kuhakikisha na wao wanatekeleza ibada hii iliyo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, katika Suratul Mudaththir, mazungumzo yatakayopita kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Hiwar, mazungumzo, wanazungumza. Hawa wa peponi watawauliza wenzao, ma salakakum fi saqar, nyinyi kitu gani kimewafanya kikawaingiza motoni? Na saqar ni jina katika majina ya moto. Imekuja namna hiyo, imetajwa katika Qur'ani takriban mara 4. Na saqar ni moto ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema la tubqi wala tadhar, haubakishi wala hausazi kinachoingizwa humo. Lawahatun lilbashar, unababua na kuchoma ngozi ya mtu mara akiingizwa mle. Alaiha 19, umewekewa moto huu malaika 19. Hawa wanawauliza wenzao, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewaingiza kwenye moto wa saqar? Majibu yao watataja sababu zilizowaingiza. Ya kwanza watasema lam naku minal musallin, hatukuwa katika watu wenye kuswali, hatukuwa tukiswali. Sababu ya kwanza wanaoitaja iliyowaingiza katika moto wa saqar. Wajibu wetu sisi ni kulibeba jambo la ibada ya sala kwa uzito wake na kutekeleza vile inavyotakiwa. Mmoja katika masahaba akiitwa Saad bin Muadh, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, yeye amepata kusema thalathun ana fihinna rajulun, kwenye mambo matatu mimi katika mambo hayo ndo nafaa kuitwa rajul. Sio kila mtu anaitwa rajul. Sio kila mtu kwa sababu yeye ni mwanamume anaitwa rajul. Hapana, rajul ina maana pana zaidi. Kwa yeye anasema thalathun, mambo matatu, ana fihinna rajulun, kwenye mambo hayo ndo mimi naitwa rajul. Wama siwa dhalik, na yasiyokuwa hayo matatu, mimi ni mtu tu kama wengine, sifai kuitwa rajul. Akasema la kwanza, ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan qat, sikupata kusikia kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi anayoisema yoyote, illa alimtu annahu haqqun min Allahi azza wa jalla, sikuwa na shaka chochote alichokuwa akisema mtume, mimi nikisikia najua kuwa kinatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Sikuwa na shaka na hilo. La pili anasema wala kuntu fi salatin qat, wala sijawahi kuwa kwenye sala yoyote nikiswali, fashaghaltu nafsi bishai'in ghairiha, kisha nafsi yangu nikaishughulisha na kitu kingine kisichokuwa sala, hata aqdhiha, mpaka nimalize ibada ya sala.
Akiwa katika swala, nafsi yake haishughulishi na kitu kingine chochote, inakuwa iko pale. Ile hudhuri, ile presence yake kwenye swala iko pale, haitoki mpaka amalize swala. Kisha akasema la tatu, wala kuntu fi janazatin qat, sijawahi kuwa katika jeneza. Kisha fatahaddathtu nafsi bighairi ma taqul, nikaizungumzisha nafsi tofauti na kile ambacho jeneza linasema. Maana jeneza linayo maneno linasema. Wewe ukiwa mtu sawasawa, unapomuona ndugu yako, baba yako, mzazi wako, rafiki yako, jirani yako yumo ndani ya jeneza, jeneza linakuwa linayo maneno linakwambia. Kama ambavyo yeye anasema, jeneza vile vile linakuwa linayo maneno ambayo watu wa sawasawa husema kuhusu jeneza. Yeye nafsi yake haitoki hapo, hata ansarifa anha, mpaka nimalize na nitoke pahala pale. Kwenye mambo matatu haya yeye anasema ndo anaona anastahiki kuitwa rajul. Tujipime na sisi, mahusiano yetu na ibada ya swala yakoje? Swala tunaijua, na kama hatuijui tunafanya jitihada gani? Kama ambavyo kila siku pale kazini kwako kunapokuja mambo mapya mapya, kwa kuhofia usije kuachwa nyuma, unajishughulisha kujitengenezea kozi hata za pembeni mwenyewe kujiendeleza. Wajibu huo ndio unatakiwa ufanye kwenye ibada ya sala. Ujue nguzo za sala, ujue nguzo za sala zikiharibika na wewe umo ndani ya sala unafanyaje? Ujue sunna za sala, ujue sunna zile ikitokea umeziwacha au umesahau, je, swala yako itakuwaje? Ili mradi uwe ile swala unaijua kisawa sawa. Kuipa uzito aliyoupa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akasema tofauti kati yetu sisi na wasiokuwa sisi ni swala. Mpaka kwenye godoro lake la umauti roho inatoka, maneno ya mwisho anasema as-sala as-sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosimama kisawa sawa kuitekeleza ibada hii ya sala. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعماي وسبتاه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.